Naam, karibu tena mtazamaji. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amechaguliwa kama mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka mmoja ujao, akichukua nafasi hiyo kutoka kwa Rais William Ruto ambaye muda wake wa kuhudumu kama mwenyekiti umekamilika. Museveni amechaguliwa kwenye mkutano wa jumuiya unaoendelea katika nchi ya Tanzania ambapo amehudhuriwa na Rais William Ruto. Mkutano huo pia unaangazia ushirikiano wa nchi kwenye mkoa wa EAC na ufunguzi wa mipaka kuendeleza biashara kati ya mataifa wanachama wa EAC. Anajiri huku upinzani kutoka hapa nchini Kenya ukidai kwamba Rais William Ruto amekuwa mwenyekiti ambaye hajasaidia vyovyote vile kwenye uongozi wa mwenyekiti wa EAC.
The closed session of the summit, the heads of state have decided that the Republic of Uganda assumes the chair, and the Republic of Rwanda will be the rapporteur.
Na vita vinapoendelea kupamba moto katika eneo la Mashariki ya Kati, wanaharakati kadhaa wa Kenya wamekosoa vikali kauli zilizotolewa Ijumaa na waziri msaidizi na ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi, ambapo alihimiza Wakenya waliokwama katika mapigano hayo kufikiria kuondoka katika eneo hilo kwa kutumia safari za ndege za kibiashara au za kujirejesha nyumbani kwa gharama zao wenyewe, huku pia uhasama ukiendelea kuongezeka katika eneo hilo kutokana na vita kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Wanaharakati hao pia wameshtumu vikali waziri wa leba Alfred Mutua kwa kutotafuta ulinzi na kuhakikisha usalama kwa Wakenya wanaosafiri nje ya nchi kwa ajili ya kazi, hasa wale walioko ughaibuni. Kauli zao zinajiri wakati ambapo inakadiriwa kwamba Wakenya wapatao 500,000 wanaishi katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati wamesalia kuhangaika kutokana na kuendelea kwa mashambulizi yanayofanywa na majeshi ya Israeli na Marekani dhidi ya Iran.
The Kenyan government aggressively promoted overseas employment through the Kazi Majuu program, presenting it as a cornerstone solution for youth unemployment. The message was clear. Kenyans were to see Middle East employment as a trusted, government-backed opportunity.
Tuliona jana Musalia Mudavadi akisema wale watu wenye wako ng'ambo wajilipie transport warudi Kenya. Alfred Mutua tuliona wakizurura na wakirandaranda Kenya mzima wakisema kuwa government ita protect wale watu wenye wanaenda kufanya kazi kwa hizo nchi za Kiarabuni. And we know very well hizo nchi za Kiarabu zinaletanga agents wao hapa Kenya, wanapea agents wao pesa ndio wanaweza kuchukua wasichana wanaenda kufanya kazi huko ng'ambo. Tumeona watu wakisema ati saa hizi wao wasichana wenye wako ng'ambo wanafaa kujilipia transport, ili hali saa zenye walikuwa hapa Kenya waliambiwa wamelipia transport ya kwenda ng'ambo na transport ya kurudi Kenya.